Ya kuanzisha mfumo wa biashara ni mwendelezo wa video za Tan Business Channel kuhusu utengenezaji wa mfumo wa biashara. Wafanyabiashara wengi wa Kitanzania hawatengenezi mifumo inayofanikisha biashara kupata faida na kuwa endelevu. Video hii inaeleza vigezo 7 vinavyotumika kutengeneza mfumo imara wa biashara. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Hebu kwanza tuangalie mfumo wa biashara ni kitu gani? Mfumo wa biashara ni vitengo vinavyoanzishwa kwenye biashara kufanikisha malengo yaliyowekwa. Ili mfumo ufanikiwe kufikia malengo, huwa kunaanzishwa vitengo katika biashara ambavyo hufanya kazi kwa pamoja, huwa vinahusiana katika utendaji kazi na pia huwa vinategemeana ili kufanikisha kufikia lengo kuu la biashara. Ili malengo yapatikane, biashara hugawanywa katika vitengo ambavyo vinatakiwa kufanya kazi kwa pamoja na kushirikiana ili kufanikisha upatikanaji wa malengo ya biashara. Sasa hebu tuangalie mambo 7 muhimu katika mfumo wa biashara. Mfumo wa biashara huwa unajumuisha mambo muhimu 7 kama ifuatavyo. 1. Kuwe na malengo makuu ya biashara. Mmiliki wa biashara anatakiwa achague malengo makuu ya biashara ambayo anataka yafikiwe. 2. Kuigawa biashara katika vitengo vya utendaji. Ili kufikia malengo makuu ya biashara kwa ufanisi, ni muhimu kuigawa biashara katika vitengo mbalimbali vya utendaji. 3. Kuwe na mahusiano baina ya vitengo ndani ya biashara. Vitengo vinavyoanzishwa ni lazima viwe vina mahusiano ya kiutendaji ili kufanikisha upatikanaji wa malengo makuu ya biashara ambayo yamewekwa. 4. Kuwe na kutegemeana kwa vitengo ndani ya biashara. Vitengo vinavyoanzishwa lazima vitegemeane kiutendaji ili viweze kufanikisha kufikia malengo makuu ya biashara ambayo yamewekwa. 5. Kuwe na muungano wa vitengo ndani ya biashara wa kufanya kazi kwa pamoja. Vitengo lazima viwe vimeungana kiutendaji ili kufanikisha upatikanaji wa malengo makuu ya biashara ambayo yamewekwa. 6. Biashara inapaswa kuwa na mpaka unaotenganisha mambo ya nje na ndani ya biashara. Mjasiriamali anapaswa kufahamu kuwa kila biashara inapaswa kuwa na mpaka ambao unatenganisha mambo ya nje na ndani ya biashara. Changamoto za ndani na nje ya mpaka unaogawa biashara. Mpaka unagawa biashara sehemu mbili: ndani na nje ya mpaka. Ndani ya biashara, hapa msisitizo wa ndani ya biashara ni kupata ufanisi wa kiutendaji kwa mambo yaliyomo ndani ya biashara ili kufikia malengo yaliyowekwa. Nje ya biashara, hapa msisitizo ni kuchukua tahadhari kuhusu mambo yaliyo nje ya biashara ambayo yanaweza kukwamisha jitihada za kufikia malengo yaliyowekwa. Tumefika mwisho wa video yetu ya vigezo 7 vya mfumo wa biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.